Kama huna, Bwana asifiwe. Nini la kuonyesha unaye? Ni lazima kama una Yesu ndani mwako, utaona dhambi ikiwa chukizo. Hautaenda mbele za dhambi, hautaenda ushiriki dhambi. Maana ukishiriki dhambi na Roho akiwa ndani mwako anakuambia hiyo ni makosa. Roho anakukemea. Roho ni mwalimu, Roho ni breki, Roho ni kukuonya. Nakwambia usiende hivi, enda hivi. Wewe kama uko hapa, hata kama tunaimba, hata kama tunahubiri, lakini haujali dhambi, Roho hayuko ndani mwako. Halo, Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanafikiria Roho Mtakatifu, wako na Roho Mtakatifu, hata ndimi wananena. Mimi niliishi Mombasa miaka zingine pale nyuma 92, kukawa na nyumba yangu jirani tulikuwa tunaishi, watu walikuwa jioni nakutana kujifunza ndimi, wanafundishana ndimi. Takapokuwa kwa mkutano huu unaanza kusema la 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 li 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 lo lo li, na huyu nao unasema ti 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 ta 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 ta. Sasa wanafundishana. Mimi nilikuwa sijaokoka, ilifanya nikachukia ibada kabisa. Ta mimi nilikuwa mkorofi, sikuwa rahisi kuokoka. Huyu mke wangu amepitia shida, wacha hubiri injili, wacha Mungu amsaidie tu. Nilimpinga nikamwambia hiyo ni ujinga, kwa sababu naogopa mama yangu na baba na waheshimu, enda tu kwa ibada, lakini hakuna mambo ya Mungu hapa. Na ukienda saa 11 huo umerudi hapa. Nilikuwa naangalia kwa saa ameenda kwa ibada, akichelewa ninamwambia wewe, kama ni hivyo utakuwa unaenda. Sikia amri yangu, mimi ndio Bwana. Yes. Nilikuwa mvuta bangi, niwashuhudia hapo, nikawaambia hata yeye nimwambia kama unanipenda tuvute wote, na mama akavuta, lakini ikamnyonga akaanza kuhoa mbaya sana. Kamwambia mama, najua unanipenda sana, sasa wachia pale, lakini ungevuta vizuri ingekuwa vizuri. Maombi yenye alikuwa naomba kwenye alikuwa naenda yaliniguza Mombasa, nilikuwa gaidi mkubwa. Mimi nilipiga watu penye nimejenga kanisa la Pastor John, hapo ndio ilikuwa station yangu ya kupiga watu, na imeandikwa historia kwamba hapo mahali ni pabaya, aliyekuwa mbaya alikuwa ni mimi. Sasa Mungu alinituma hapo, akaniambia utaenda ufyeke hiyo kichaka na ujenge kanisa hapo. Siku hizi ni pazuri, lakini sasa ubaya ni majini. Wajua kuna watu kule wakipita tukiomba usiku wanasema hapo hiyo kanisa wanaongeanga usiku tu. Kuna watu hapo wanaongeanga usiku ni ya majini. Lakini maombi ya mama ndio alinivuta akanileta kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka nikaanza kutengeneza yale nilikuwa nimeharibu. Ile matukano nilikuwa natukana wachungaji, leo nimekubali nitukanwe. Hata mimi ya niko tayari. Wacha waseme sina kazi. Mimi sina kazi, nimeandikwa na Kristo Yesu 24 hours. Mimi sina kazi ingine.